Nashukuru nimefika Kenya. Mimi naitwa Karim Mandonga mtu kazi. Ya, na nimekuja Kenya kwa sababu ya fighting yangu. Kwa hiyo najua kabisa wakawa wakijua Mandonga mtu kazi sasa yuko katika taifa lingine na nimekuja na ngumi nyingine. Yaani Wanyonyi akawa akijua Mandonga mtu kazi sio mtu wa kupoa. E bwana, mimi sijawahi kupoa hata siku moja, kwa sababu nguvu amenipa Mungu, pumzi amenipa Mungu na anapigana kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kupoa hata siku moja. Yaani naweza nikafika sehemu ni mgeni alafu nakuwa kama nimezaliwa hapo hapo.
Umesema tutayarishe kaburi kwa Wanyonyi, lakini pia Wakenya pia umetayarisha kaburi lako Lang'ata.
Yeah.
Utasemaje kuhusu hao?
Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Yaani wakawa wakijua Wakenya kila mmoja ana nafasi yake ya kusema, kwa sababu kila mmoja amepewa nafasi ya kupewa mdomo. Kwa hiyo ukipewa mdomo unatakiwa uutumie. Mdomo utautumia wapi? Unabeba mizigo? Mdomo haubebe mizigo. Utatumia kwenye kula, utatumia kwenye kuongea. Kwa hiyo hayo ni matetezi. Sasa tutajua kaburi gani la uongo na kaburi gani la kweli. Lakini Wanyonyi kaburi linamuhusu. Yaani linamuhusu hilo, sio la kupita pita kona. Akaa akijua. Naweza kawa amesikia story ya Mandonga mtu kazi. Na mimi nimepata ripoti zake, yeye ni mkongwe, amecheza fighting nyingi, lakini katika fighting zote alizocheza ana rekodi yoyote, yeye ni kibarua mgunda tu. Kupigwa atapigwa na kaa akijua anakutana na Mandonga mtu kazi.
Mandonga, labda kwa ufupi tu tuelezee Mandonga ni mtu aina gani, ulilelewa wapi, ulizaliwa wapi, na safari yako katika ulingo wa ndondi, kucheza boxing hadi kufika hapa.
E bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimezaliwa mkoa mmoja wa Morogoro, una wilaya yake inaitwa ya Kilosa. Nimezaliwa Kilosa, nimekulia Morogoro, na baada ya kuwa Morogoro kazi zangu zilikuwa za usafirishaji, nikiwa nacheza mchezo wa ngumi, nimecheza mchezo wa boxing huku nikiwa nafanya kazi zangu za usafirishaji. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu bado aliweza kunisogeza zaidi. Niliweza kuwakochi watu na nikitoa sapoti wamekuwa wakubwa sana mabondia wa Tanzania sasa hivi. Lakini mimi sijapata nafasi ya kujulikana. Ikafikia wakati kwamba Mwenyezi Mungu akasema, sasa Mandonga, hii kazi yako unaifanya ya usafirishaji na kuna kazi yako nyingine unaifanya ambayo ya boxing. Jaribu kuegemea kwenye boxing. Kweli kuanzia mwaka 2000 nilianza kuwa ni mtu ambaye anameng'ania sana boxing. Nafanya mazoezi kwa bidii, kwa hasira kali, nakimbia kama mwendawazimu, naonekana kwamba huyu mtu mbona nakimbia kimbia ovyo tu. Kwa kweli ikafikia wakati nikaanza kupata fighting ambazo za kimataifa. Hapo sasa ndo nikaanza kujulikana baada ya katika pambano kubwa la bondia tu Akiruku na Alex Kabangu. Niliweza kucheza na mdogo mmoja ambao anaitwa Magambo Christophe. Alinipiga raundi ya kwanza, raundi ya kwanza, dakika ya kwanza, sekunde ya pili. Ya, nilipoteza pambano langu hilo. Baada ya hapo nikacheza pambano la pili, nao likawa pambano kubwa la mataifa mawili ambao la Selemani Kidunda na Katompa, ambao nilienda kucheza na Shabani Kaoneka Songea. Ya, hilo pambano nalo nilipoteza raundi ya 4 katika fighting yangu. Shabani Kaoneka alinipiga raundi ya 4, Mandonga nikapoteza tena. La kwanza nilipoteza kwa KO, la pili nikapoteza kwa TKO. Kutoka hapo Mandonga nikaanza kuwa ni mtu mkubwa, nikapata umaarufu mkubwa ghafla kwenye mchezo wa boxing, kwa sababu mchezo wa boxing ulinisupport kwa vitu viwili. Pia ni bondia pekee anayekubali matokeo kwa haraka bila kusumbua vyombo vya habari. Ya leo na ujinadi na ukinipiga ukihitaji ya leo niliojitangaza kwamba mimi naweza zaidi yao, na nikakuelezea tena. Ni bondia wachache sana ambao wakishapigwa, wakiulizwa walikuwa wanachojisifia, wakiulizwa walikuwa wanachojigamba, huwa hawezi kusema. Ila Karim Mandonga pekee ndio nilionekana bondia bora Tanzania ambayo anayokubali matokeo. Ndio nikaja na slogan ile ambayo ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga. Ndio mchezo wa boxing nikaanza kutrendi na Mandonga nikaanza kwenda juu. Na baada ya hapo nimeanza kuwapiga tu.
Kwa hivyo ukipigwa Kenya utakubali siku ya Jumamosi?
Sinaga usumbufu kwenye mchezo wa boxing kwa sababu najua mchezo umetoka moyoni, umeupenda wewe au umelazimishwa. Mabondia ukiona asemi kweli sio bondia huyo.
Lakini umesema mengi, umekuja pia msitu wa Kenya. Hivi ukipigwa utaambia nini mashabiki wako na wa Kenya?
Huwaga sinaga problem kwa sababu ni Mandonga mtu kazi, ni mtu wa kazi. Yaani ile slogan izingatie sana. Washabiki wangu wamepokea. Kwa sababu gani? Ukinipiga Kama nimekupiga na nikupiga, nimekupiga tu. Mimi nakwenda kwenye vita nikijua naenda kupambana. Na mapambano ya vita huwa ndio maana siku zote wananiuliza, Mandonga, pambano lako unamaliza raundi ya ngapi? Nawaambiaga siwezi kuambia namaliza raundi ya ngapi, kwa sababu nikijua naenda kukutana naye ni mtu naye amejiandaa, ila mimi juhudi zangu nimpige tu.
Na Sugunyo, tuambie kuhusu Sugunyo kutoka Ukraine.
Ya, hii ngumi inatoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu lazima imuhusu mtu. Siwezi kuitangaza ngumi Afrika shindwa kufanya kazi. Ina maana haijatoka Ukraine hiyo. Wewe mlipuko wa mabomu ule yote ya Ukraine katikati ndio izaliwe ngumi hiyo. Je, utakuwa na wafadhali gani? Ina maana kutakuwa na hatari ni kubwa sana. Kwa hiyo wakawa wakijua Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Sijawahi kupoa na sijawahi kuwa na mwoga kuja kusimulia. Yaani nasema na mdomo na nakupiga na ngumi, sababu nguvu ipo.
Lakini kuna Watanzania ambao wamesema jamani utauliwa Kenya.
Ya, Watanzania kusema ni fursa yao na Wakenya kusema ni fursa yao. Hakuna mwanadamu asiongee, akikosa kuongea wewe ni bubu. Ndio maana Mandonga anatumia fursa hiyo, na nitawafundisha wengi watumie midomo yao wakiwa wakijua hamna mchezo unaokosa promo bila kuongea. Shabiki gani atakujua wewe kama uongei? Mabondia wengi wewe unaona wanaongea kama wagonjwa. Yaani na bondia ukishaanza kuongea kinyonge, na maana ni mgonjwa, au uli vizuri au lali kwa wakati, yaani ufanye mazoezi ipasavyo. Mandonga mtu kazi ana power. Yaani wewe ukiangalia interview nilofanya na wewe na interview nilofanya nyuma hazipishani, power ni ile ile. Ya.
Na umesikia nini kuhusu mabondia wa Kenya?
Ya, mabondia wa Kenya siwezi kuongelea vibaya kwa sababu ni mabondia waliokuwa duniani wote ni wana sports, mabondia wote waliokuwa duniani ni wana michezo. Huwa tunashirikiana, tunasapotiana kwenye mchezo wa boxing. Ila wewe utakuwa na maneno mengi na utakuwa na vita na mtu wako unayokutana naye kwenye boxing. Lakini from nowhere juu ya mabondia wengine huwezi kuongea baya, lazima utoe support kwa mabondia wengine ili nao wawe wakubwa, ili nao tufike mbali kwa kusapotiana hivyo.
Kule nyumbani labda unakofanya mazoezi Morogoro, tuelezee hiyo gym inaitwaje, management ambayo uko nayo ama kocha wako anaitwa nani?
Mimi kocha wangu anaitwa Saidi Kisopu akiwa anashirikiana na Mocha kaka wa Tanzania. Hao ndio makocha wangu. Kocha mkuu Saidi Kisopu ambao ni kocha wangu yuko Tanzania, na hapa nimeingia na kocha msaidizi anaitwa Mocha kaka wa TZ. Yaani yeye ni mtu shughuli, Mandonga ni mtu kazi.
Ulimwenguni labda unamtizamia nani, unaangalia nani kama tunasema kama Mike Tyson, Holyfield, kuna mabondia wengi ambao ni wa kigeni. Nani unaangalia unaweza sema labda ni role model wako?
Role model wangu mimi katika taifa hili nimeanza nadhani mabondia wengi walipata hamasa ngumi kupitia Mike Tyson, ndo alisababisha dunia nzima ni mfalme wa ngumi. Na baada ya kutoka hapo, role model wangu mwingine ambayo alikutoka kumkubali toka kumpenda sana, Freddy Mayweather. Ni bondia ambao ndo nawa appreciate na nawakubali. Hata nikiambiwa kesho bwana unaweza kupambana na Mayweather, nitasema siwezi. Ila bondia anayotokea mbele yoyote napita naye. Yoyote, kasoro Tyson. Tyson ni blaza. Mfalme wangu mimi. Ndio amesababisha ngumi, wengi wanapenda ngumi. Na tuliona mchezo wa boxing rahisi sana kwa sababu ya Mike Tyson. Dakika 0 kashamwangusha mtu. Dakika chache kamwangusha mtu. Ni nani? Sasa ni watu ambayo nakutajia sasa hivi tena wanauliza momo. Kwani mabondia wengine hawana hapo duniani kuniuliza? Nakutajia Mayweather ni mtu ambaye namkubali sana. Leo unaniuliza Mayweather utamweza tena? Taja mabondia wengine, nikwambia walobakia wote napita nao. Kwa hiyo hakuna mabondia wengine. Tyson kastafu ngumi. Mayweather ndio huyo hapa, juzi alikomea na stafu ngumi, lakini bado tunamuona yupo. Au ni watu ambao nawakubali duniani kwenye mchezo wa boxing. Walobakia wote wenye uzito kama Mandonga Mtukazi napita nao.
Parting shot kwa mafans kama watakuja kuona.
Neno lako la mwisho ungewaeleza nini?
Ya, neno langu la mwisho napenda kueleza mashabiki, nataka niongee mashabiki wa Kenya, wa Tanzania, watupe sapoti, waniombee dua Mandonga Mtukazi kwa safari yangu hii nilokuja Kenya na kuja kukutana na fighting na bondia anaitwa Wanyonyi. E bwana, naombeni sana wengi waje ulingoni kuangalia katika ukumbi wa KACC, waone mambo ya pale, waone furaha na wakate tiketi kwa tiketi sasa. E bwana, tuwe pamoja, tushirikiane, wote wanatuangalia. Mungu awabariki na sisi Mungu atubariki, tufike mbali kwenye mchezo wa boxing.
Mandonga, labda kabla ya kutia nukta kwenye makala haya, ningependa kujua, ukiangalia vizuri unapata kama umri umekwenda, uko na miaka 40 na lakini uko fiti, uko ngangari. Hivi ni pembejeo zipi ambazo unatumia kunogesha mambo kuhakikisha kuwa uko ngangari?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, katika mabondia wa Tanzania waliokuwepo sasa hivi wote wanapigana ni wadogo zangu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana nakula vizuri, nalala vizuri, nafanya mazoezi vizuri, na kampuni yangu ya Magic Builder International ni kampuni ambayo inanidhamini vizuri, Lobby Farmers One inanilea vizuri, na leo niko hapa na Wasafi Beti, kila beti unapata mkwanja hapo hapo. Ni watu ambao wananisapoti Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi nitaendelea kurudi utotoni kila siku ya Mungu, nazidi kuwa mdogo.
Kuna enzi uliwahi dai ya kuwa Mwakinyo, mtoto wa Kitanga, Hassan Mwakinyo, bondia kule kwenu, ya kuwa ni bondia wa michongo. Ningependa kujua leo hapa Kenya bado msimamo uko pale pale?
Ya huo msimamo hauwezi kupotea mpaka tukamilishe kazi yetu. Hassan Mwakinyo ni bondia wa mchongo tu, na tunajua kama ni bondia wa mchongo kwa sababu hamna bondia asiyokubali matokeo. Inatakiwa ukae ukubali matokeo yanayotokea. Ngumi na mchezo, ngumi na kanuni tatu. Yaani ngumi ina matokeo matatu. Tokeo la kwanza ni kushinda, la pili ni kupigwa, la tatu ni suluhu. Lolote linalotokea inabidi ukubaliana nalo. Ukianza kuleta kona kona ni kosa. Kwa nini tulimwita wa mchongo? Hajalitendea haki taifa. Yaani taifa la Tanzania alipoenda kupigana na taifa lingine hajaitendea haki na hajakuwa yuko kea na taifa lake. Kwa hiyo ni bondia wa hivyo tunamwita bondia wa mchongo.